Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Unajua kila ajira ina changamoto yake. Japokuwa kila mtu anaweza akachukulia ajira ya mtu mwingine ni rahisi zaidi kuliko ajira yake. Lakini ukweli ni kwamba kila ajira ina changamoto zake ambazo zinamfanya mtu yule aichoke au wakati mwingine atamani hata kuibadilisha ajira yake. Sasa zipo ajira ambazo zinachangia kwa asilimia kubwa msongo wa mawazo. Kutokana na matamanio ya wengi kuona fulani kafanikiwa kupitia shughuli fulani anayoifanya, kumekuwa na idadi kubwa sana ya watu kutamani kufanya shughuli hizo pasipo kujua changamoto zake. Sasa sikiliza hapa ajira kubwa tano zinazoleta msongo wa mawazo zaidi. Kwanza kabisa, wapiganaji wa vita. Hapa nawazungumzia wale over combat, nikiwa namaanisha wanajeshi. Hawa huwa na msongo wa mawazo kwa asilimia 72.74, na hii ni kutokana na kwamba aendaye vitani kuna mambo matatu. Ya kwanza, anusulike; pili, apate ulemavu; na la tatu na la mwisho kabisa, apoteze maisha kabisa. Hivyo ni kazi ya uzalendo mkubwa sana kutokana na matokeo yake, na inahitaji kujitoa zaidi. Usitamani tu kuwa mwanajeshi, lakini fikiria na jambo hili pia. Kazi ya pili ni urubani. Ni kazi ambayo hutumia akili nyingi sana na inahitaji utimamu wa akili wa hali ya juu. Urubani ni masuala ya kihesabu zaidi, tofauti na udereva, kwani endapo hesabu kidogo ikikosewa, kuna hatari ya kupoteza maisha ya abiria wote waliopo kwenye ndege na hata wewe mwenyewe. Ni bahati sana ajali ya ndege isisababishe vifo, ila mara zote huleta maafa makubwa sana, na tumeshuhudia viongozi wengi na watu wakubwa wakipoteza maisha papo hapo kwa ajali ya ndege. Mfano, kifo cha mbunge wa jimbo la Ludewa Deo Filikunjombe aliyefariki kwa ajili ya ajali ya ndege. Na mfano wa mtu mwingine aliyefariki katika ajali ya ndege ni mmiliki wa klabu ya Leicester City anayefahamika kwa jina la Vichai Srivaddhanaprabha. Huyo naye pia alifariki kutokana na ajali ya ndege. Hivyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani ajali ya ndege haiwezi kumwacha mtu yoyote salama. Ajira ya tatu ambayo pia huongoza kwa wanaajira hao kuwa na msongo wa mawazo ni uandishi wa habari. Hii ni kutokana na changamoto ya kazi yenyewe. Unaweza kuona mtu kama Millard Ayo, Inspector Chimela, Mercy Mbaya, Maulidi Kitenge, Fred Wa, Nezia Morris wanafanya kazi rahisi sana ya utangazaji, lakini ukweli ni kwamba kazi ya utangazaji ni moja ya kazi zinazoleta msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa sana, kwani kupitia kazi hii wapo waliouawa. Mfano mwandishi Jamal Ahmad Khashoggi aliyeuawa ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia nchini Turkey katika mapigano. Wapo waliolindwa na kutishiwa maisha kutokana na kazi zao. Pia wapo waliofungwa gerezani na wapo waliovamiwa kutokana na kazi ya utangazaji, na wapo waliopotea katika mazingira ya kutatanisha na hawajulikani walipo mpaka leo hii kutokana na kazi hii. Mfano hapa Tanzania, mwandishi kutoka Mwananchi aliyefahamika kwa jina la Azory Gwanda aliyepotea kwa miezi kadhaa sasa. Wataalamu wa vipimo wamebaini kuwa kazi hii inaleta asilimia 77.93 ambayo ni sawa sana kama asilimia 78 ya msongo wa mawazo. Ajira ya nne ni dereva taxi. Kazi hii inaleta msongo wa mawazo kwa kiasi cha asilimia 48.50. Utafiti huu ni kwa mujibu wa jarada la Marekani la Forbes, ambapo liliangazia changamoto za wateja wanaokodi gari, pia swala la ulevi, lugha za kigeni pamoja na uhalifu. Na ugumu wa kazi hii ni kwamba inakutaka umbebe mtu ambaye hujui dhamira yake wala wasifu wake na hujui ni nani. Ni kazi ya imani sana. Vipo visa vingi sana vinavyotokea madereva, ikiwa ni pamoja na kutekwa, kuibiwa, kujeruhiwa vibaya na wengine kuuawa. Mfano mzuri, madereva waliowabeba magaidi waliofanya shambulio la kigaidi Nairobi katika hoteli ya DSD2 wamesema wametiwa mbaroni wakidaiwa kuhusika na shambulio hilo kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuona ugumu wa kazi japokuwa hawajahusika kitu chochote, lakini kwa sababu tu waliwabeba pasipo kuelewa. Ajira ya tano ni uaskari. Hii ni kazi ambayo ina changamoto ya asilimia 51.64, kwani kuna changamoto kubwa sana katika kusimamia masuala ya ulinzi na usalama kutokana na kwamba kila siku kumekuwa na ripoti ya matukio ya uhalifu na askari ndio watu pekee wanaotegemewa na jamii katika suala zima la ulinzi. Mfano mzuri, tukio la tajiri Mohamed Dewji kutekwa. Watu wa kwanza kushukiwa na tuhuma hizo ni maaskari waliokuwa wanalinda eneo lile alipotekea.
Hivyo mara nyingi inaeleweka kwamba askari hula njama na majambazi na kuruhusu uhalifu ufanyike katika eneo fulani. Hivyo ni moja ya kazi inayoleta msongo wa mawazo zaidi, kwani eneo fulani likikosa amani, basi watu hawa huhusika kwa namna moja ama nyingine. Nezia Morris kutoka Swahili Media nimekusogezea habari hiyo, lakini pia usiache kulike, kushare na comment yako ni ya muhimu sana kwetu. Asante sana kwa kutazama Swahili Media, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, please subscribe ili mtu wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ulimwenguni. Asante sana.